Hapa kuna kundi la Alongsiders. Wanafurahi, lakini wakati mwingine pia hukata tamaa. Nani ako kuwasaidia? Harakati nzuri huinua viongozi kila ngazi. Viongozi wa harakati wanaweza kuchukua jukumu la kusaidia harakati zako kukua. Wanaweza kutoa ushauri wa busara wakati unakabiliwa na changamoto, na wanaweza kukutia moyo unapohisi kuvunjika moyo. Viongozi wa kikundi. Kila kikundi cha wajumbe kitachagua kiongozi wa kikundi kuanzia mwanzo. Kiongozi wa kikundi huwasiliana mara kwa mara na washiriki wa kikundi chao na huwahimiza kuendelea. Wanahakikisha kikundi chao kinakutana mara kwa mara na kutia moyo wale ambao wanakabiliwa na shida. Sasa, ikiwa unataka kuwa na zaidi ya kundi moja la Alongsiders, utahitaji mratibu kuunga mkono vikundi hivyo. Waratibu. Mratibu anaweza kuungana na maeneo mapya kusaidia kueneza maono. Kawaida huamsha, kuhamasisha na kuandaa vikundi Alongsiders wenyewe. Waratibu wamejaliwa kuanzisha vitu vipya, kuwasiliana na viongozi wa vikundi vipya. Waratibu wamejaliwa kuanzisha vitu vipya, kuwasiliana na vijana na viongozi wakubwa na kuunganisha vikundi tofauti vya viongozi pamoja. Lakini baada ya muda kunaweza kuwa na vikundi vingi vya Alongsiders na viongozi wa vikundi kufuata na kuungana nao. Tunataka kufikia watoto na vijana zaidi. Kwa hivyo ukuaji ni muhimu. Lakini ukuaji hauwezi kutokea isipokuwa vikundi vikiungwa mkono vizuri na kuhimizwa. Ndio maana tunahimiza waratibu pia kuongeza wawakilishi wa eneo. Wawakilishi wa eneo hutunza vikundi vya Alongsider na kufuatilia mara kwa mara na viongozi wa kikundi katika eneo fulani. Wanafanya kazi sawa na mratibu, lakini katika eneo dogo. Mratibu anapokwenda mahali mpya, wanaweza kutafuta mtaalamu wa eneo kuwa kiongozi mahali hapo. Tunapenda kusema usijenge Alongsiders ambao ni yatima. Hiyo inamaanisha usiajiri Alongsiders mpya ikiwa huna mtu wa kuwasaidia na kuwafuata. Kikundi cha Alongsiders hufanya jukumu hili la msaada, lakini viongozi wa vikundi hivyo wanahitaji msaada na kutiwa moyo pia. Huyo anaweza kuwa mratibu au bora zaidi anaweza kuwa mwakilishi wa eneo. Wazee. Kuna kundi moja zaidi la watu ambalo linaweza kutoa uongozi na msaada. Katika harakati za Alongsiders tunawaita watu hao wazee. Wao ni wenye busara, wanasaidia na wanaweza kuwa wachanga au wakubwa kidogo. Lakini muhimu zaidi ni kwamba wanampenda Mungu na wanapenda maono ya kuandaa vijana kutembea pamoja na watoto. Wakati harakati mpya inapoanza, unaweza kufikiria juu ya kualika kikundi cha wazee watatu mpaka watano kukusanyika pamoja kuwa kikundi cha msaada na ushauri. Unaweza kufanya hivyo kabla hata ya msaidizi yeyote. Au ikiwa harakati yako ya Alongsiders tayari inaendelea, unaweza kutaka kukusanyika pamoja na uchague wazee. Watie moyo wazee kukutana na kuombea harakati kila mwezi au mbili. Wazee watatoa msaada kwa mratibu. Wakati mwingine hufungua milango kwa mratibu pia katika mitandao yao wenyewe. Katika siku zijazo, wanaweza hata kusaidia kuchagua waratibu wapya kusaidia. Mwishowe, fikiria jinsi watu wanavyokuwa kupitia harakati zako. Kuongezeka. Ndugu au dada mdogo anakuwa hadi kuwa Alongsider. Alongsider anakuwa kiongozi wa kikundi na kuwajali wafuasi wengine katika kikundi chao.
Kiongozi wa kikundi anaweza kuwa mwakilishi wa eneo na kusaidia kupata vikundi zaidi vya Alongsiders kuanza. Mwakilishi wa eneo anaweza hata kuinua mwakilishi mpya wa eneo katika maeneo mapya. Basi wanaweza kutaka kuwa mratibu. Kama mratibu, una jukumu la kuinua na kuunga mkono wawakilishi wapya wa eneo. Na utawajibika kwa wazee. Mratibu mpya anaweza kuwajibika kwa wazee wa asili. Au wanaweza kutaka kuanzisha harakati mpya mahali pengine kwa kuajiri kikundi kipya cha wazee. Harakati kama Alongsiders huenea na kukua kwa sababu tunataka kufuata popote Roho Mtakatifu atakapotuongoza. Lakini harakati yenye afya ni kama mti unaozaa matunda. Inaweza kukua tu na kuzaa matunda ikiwa ina maji. Kwa njia hiyo hiyo, harakati ya Alongsiders. Vivyo hivyo, harakati ya Alongsiders inaweza kukua tu na kuenea ikiwa inamwagiliwa kupitia msaada na kutia moyo kwa viongozi wa kikundi, wawakilishi wa eneo, waratibu na wazee. Hatupigani juu ya uongozi au kutafuta nguvu. Kujitolea kwetu ni kwa Yesu na vijana na watoto tunaowahudumia. Pamoja, kwa unyenyekevu, tukiongozwa na Mungu, tunaweza kubadilisha ulimwengu.